Wanangu, vijana wangu na wapendwa nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usika bunai biikhraji dunya an qalbik, Nakuhusia mwanangu akupe umri mrefu, akuondoshee hasad, akuondoshee mabalaa, Nakuhusia kuitoa dunia kwenye moyo wako, Nakuhusia mwanangu kwenye moyo wako watawale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ije namba mbili baada ya akhira. Kwa nini? Kwa sababu at-ta'ammulu sadiq yurshiduka ila anna hubba dunya bimanzilati shirk. Ukijaribu kufikiria kwa makini, ukijaribu kuangalia kwa ndani, kupenda dunia ni kama vile kumshirikisha Mungu. Kupo daraja la kumshirikisha Mungu. Kwa nini? Lianna hubbaha yakshifu an adami lyaqini bil akhirah, kwa sababu kuipenda dunia kuna kuonyesha kwamba huna yaqini na akhira. Kuipenda dunia moja kwa moja, kuto kujali akhira na kuishughulikia akhira, ni kwamba huna imani nayo. Kwa hivyo ungekuwa una imani na akhira, utakutana na Mungu, atakuuliza kwa nini umeongopa, kwa nini umedhulumu. Usingeitanguliza dunia, ungeitanguliza akhira. Wa adami litmiinan bima warada fi lkitabi wassunna, kuitanguliza dunia na kuipenda dunia kabla ya akhira ni ishara kwamba hujakinaika yale yaliyopokelewa ndani ya Qur'ani na Sunna. Wa illa lam yakun yuqal hubbuha ba'da ma warada min mudaddatiha lilakhira. Wa illa, kama si shirki, kama kuipenda dunia ni aina fulani ya kumshirikisha Mungu, haya yote yaliyopokelewa ndani ya kitabu na ndani ya sunna kwenye kuto kuitanguliza dunia, kama ungekuwa una yakini nayo, usingeitanguliza akhira, usingeitanguliza dunia ambayo unajua riwaya na aya zinasema kuitanguliza akhira maana yake ni nini? Kuitanguliza dunia maana yake ni kwamba haya yote huna yakini nayo. Na ndiyo maana mwanangu, ukifikiria kwa ndani utapata kwamba hubu dunia bimanzilati shirki, kuipenda dunia ni daraja, ni kama vile kumshirikisha nani? Ni kama vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposema mwanangu ya kwamba itoe dunia kwenye moyo wako, tunakusudia kwamba mwanangu, itafute dunia, tafuta fedha, miliki, lakini kwanza nani? Kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafakaka Allah, mwanangu, kijana wangu, Mungu akuwafikishe kila lenye kheri na kuepushe na aina zote za shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.